Maji na mfuatiliaji wa channel yetu. Kama kawaida leo tumekuja kumtembelea mama yetu Mama Salama. Huyu mama bana akituita huwa tunajua kuna jambo linaendelea. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Poa.
Bana sisi tumekuja kama kawaida, sisi ni watu wa kupiga story sana na wewe. Tunataka kujua bana, maana lazima kuna kitu kinaendelea hapa nyumbani ndio maana unatuita. Vipi kulikoni?
Ah, yanayoendelea yapo kama kawaida yetu, ni mtaa wetu sisi haupoi na wala hauboi. Yaani la mtaa pambe hatari. Kila siku linavuka jipya. Hii leo nimekuja na chambo la ule mganga. Mganga na wewe mgaigai. Haiwezekani wagonjwa wanaotaka kuzinguana, wewe mimi namenda kumtupia kibomu mwenzangu na mwenzangu naye unamtibu hapo hapo. Unategemea pale tunatengeneza tunabomoa.
Mganga yupi tena?
Mganga wa France. Mganga yule ndo sasa hivi anamponyesha Mama Latifa. Mganga yule ndo anamtibu Hadija. Wewe unawaelewa? Wewe unamuelewa mganga wa design hiyo?
Mbona
Mganga mgaigai. Mganga hujanifurahisha hata kidogo. Sisi kuja kwako kuja kukuomba kufanya kazi na wewe sio kwamba tulikosa waganga. Si unaelewa? Tuliwaona hapo kibao, wengine mpaka wako mitandaoni ukitaka tu unawagugo. Hasa wewe kutuletea sisi ugaigai, atuletewage ugaigai. Unanijua Mama Salama kama Mama Salama, nina waganga mpaka naumwa. Nikitaka kuwajaza hapa mnajaa hata fuso 30. Kwa hiyo wewe nilivyokupa wazifa usijipe cheo. Nimekupa ndugu yangu huyu kaja mtengeneze. Kufika pale unaleta ugaigai tena. Ah, kichokuja wewe ikajaje ukaenda kumtibu yule bibi?
era.
Kwa hela gani alizokupa yeye kuliko tulizokupa sisi? Mpaka ukaenda ukamtibu. Haya, ukatoka hapo ukaenda kumtibu yule kibushuti. Wa nini? Ilikuwa inahusiana nini? Mbona vitu viwili haviendani we baba? Au unataka nikutrendishe mimi? Mbona unakuwa hivyo? Usije ukaniweka mdomo upande kwa ajili ya kukutrendisha. Lakini yote hayo unayataka wewe, ulichofanya mimi sijapenda. Nikwambie live ulichofanya bwana mganga sijapenda. Wewe sio kumponyesha Mama Latifa wewe. Wala sio kumponyesha Hadija. Kwa wema gani aliyotenda kwako Hadija? Hela alizokutambia tu hizo ndogo sana. Mimi ninazo zaidi ya hizo. Unaona hivi hivi. Sitembei, sifanyi nini? Umbea wangu tu unanipa hela hatari. Nalipa kama nalipa kitu gani sijui. Sababu mtaa unanikubali kurekebisha na kunyoosha. Sasa kazi kwako wewe. Unaletewa dili. Sasa wewe hapo ndo umeniuzi. Yaani wewe utakaa upate dili la aina yoyote. Si unanielewa? Yaani mtu yoyote anayetokea kwangu mimi, wewe baba humpati. Nishakuona wewe una tamaa. Yaani unaonekana wewe unaweza ukacheza mechi ya Simba na Yanga, ukachukua hela Yanga, ukachukua hela Simba. Haya, utampa goli nani? Utakayempa goli nani wewe kama ulete eka uwanjani mipenati ipigike mpaka watu wachoke watoke mapovu ya mdomo? Kwa nini unakuwa hivyo? Umeleta ugaigai, sijakupenda. Unajua sijakupenda. Nadhani unanijua. Na jana nilikupigia simu nikakukomesha. Leo nakuchana live. Hadharani watu wote wajue, dunia nzima ijue sijapenda. Waganga hawawi hivyo. Waganga kama gesti, siri inatakiwa iwepo kooni. Ah, kwenda kumuona kwa uendelee kumchosha yule, mwambie mimi nimeshindwa. Sababu mimi ndo nimekuja kujiagulia kwako. Iweje wewe ujifanye unayaweza yote? Usijizime data. Unanijua vizuri na unaujua mziki wangu. Sijashindwa mimi kwenda kutafuta wataalamu wengine waje hapo tukupe bomu nikubutue mimi wewe. He, endelea.
I say, masaa bana sije kukuta umekasika bana. Kumbe kukasika na kwa hivi.
Ah, kanikera sana, ni kaniuzi sana, hajafanya vizuri. Huwezi ukachukua watu wawili ukawatibu sehemu moja wakati unajua ni mahasimu wawili. Wewe kwenda kuweka sehemu moja uwatibu wote kwamba wewe unajua sana kuagua. Unajua sana kuagua. Acha shobo mganga. Mganga akifanya ubagage tunakuchalazia tu. Mimi ndo Mama Salama OG.
Anyway, kwani alijuaje kwamba hawa anaowatibu ni watu wenye ugomvi? Alijuaje? Au tokea before alikuwa anafahamu kabisa kwamba hawa wapo hivi?
Kwa sababu tulimpelekea picha. Sasa tulimpelekea picha. Ina maana picha anayo na yule kaenda pale kamwangalia kwenye darubini zake, sio kwamba haoni. Anaona sana. Sasa unavyofanya mambo hayo unatukwaza.
I say, poleni. Vipi sasa Mama Francis, shosti yako yeye anasemaje sasa kwa hili linaloendelea?
Kachafukwa. Kaniita mimi jana kanielezea, na mimi jana sikupoa, jana nilimwendea mganga hewani nikamchana kwa live. Hasa leo namchalazia mazima. Umemkwaza udugu wangu ni sawa sawa umenikwaza mimi. Si unaelewa? Kiukweli umeniuzi. Sijapenda. Wenzako hawawi hivyo.
Nimekuelezea mimi nina waganga mpaka Nigeria hapo, kinitaka niende naenda dakika 0 tu. Utajiuliza napanda ndege au napanda ungo. Sijapenda. Kwa hiyo mimi mtu mzito. Hapo ulipoingia pabaya.
Okay, kawaida ya waganga tunajua akishakutibu anakuuliza, ehe, tumfanyeje huyu aliyokufanyia hivi? Hauoni kama kuna hatihati ya Mama Francis kuingia katika matatizo zaidi?
Hebu afanye hivyo. Ananijua afanye.
Mpo tayari?
Afanye.
Na wewe pia?
Nitamuonyesha mimi. Afanye.
Wabifu jipya tena mganga na mama Salama huko jamani. Ehe, vipi sasa unamwambiaje sasa mama wa Latifa, mama ambaye aliamua kwenda kule kwa ule mtu wenu, na yeye alijuaje kwamba huyu ndio mganga ambaye amefanya mambo? Alijuaje mama Latifa? Alijuaje? Pia Hadija alijuaje kwamba huyu ndio mganga ambaye amewatibu hawa watu?
Si basi tu maana unasema wewe unawasha data kampuni yako iko oni, kumbe wenzako data zao ndo hazilali, hazipoi, haziboi. Kwa hiyo wale walituchunguza. Katika kuchunguza kwao wakaja wakaupata Mama Francis naye ile si ajishikilii, naye kuja ni mchane babu. Hata wewe Mama Francis pia ujishikilii. Ukikaa na hao wajinga wajinga wengine wanakuja kwako mara kupiga umbea, unajikuta unajitrendisha tena. Mimi nakwambia mtaalamu wangu umemjua bila mimi. Haya ona sasa umeshamtrendisha. Na mawabaya wako wameenda kule kule kutibiwa. Haya utakachokipata kipi? Haya na yule mganga kachafuka kule naweka kupiga lako. Ila mimi namwambia acheze na wewe Mama Francis. Mimi nitamweka sawa. Na ananijua, sio kwamba anijui. Anaujua kabisa kwamba wazimu wangu uko ukurasa wa pili. Kwa hiyo awe makini.
Mganga anakaa wapi?
Anakaa huku huku Dar es Salaam, atakaa wapi? Si ndio waganga wa Dar es Salaam walivyo. Ndio maana watu wanaenda huko mbali. Sababu umepewa wazifa basi uliokuwa karibu watu wasitumie nauli. Pia stamina imekushinda. We baba, hebu kuwa na wajada basi. Mtoto wa kiume wewe.
Anyway, mama Salama, huoni kama unamuonea mganga? Unajuaje kama kina mama Latifa wamehangaika kutafuta waganga wakaambiwa jamani kuna mganga fulani ni kiboko, yule anaweza kukusaidia? Huoni kama labda imetokea bahati mbaya tu akakutana naye?
Hana cha ukiboko wala hana cha tembo. Mwepesi tu, mweupe tu, mbwembwe zake ndogo sana. Ila ameniuzi. Yaani sitaki hata kuongea sana leo. Ameniuzi kiasi ambacho yani hapa unavyoniona nataka niende kabisa live. Maana kuna ninavyoongea naye kwenye simu, ninavyoongea hivi naona bado ujumbe haumfikii, nataka nimfuate live.
Huoni kama kuna matatizo yanaweza akatokea huko?
So kweli. So kweli kijana niko vizuri.
Angalia sio kupiga juju.
Hapana, ana jeuri hiyo.
Angalia sio akakubadilisha na wewe.
Hawezi, si unanielewa, hawezi. Mimi mtu mzito wewe. Oh.
Mama Latifa alimpiga matiti 4. Angalia sio kupiga vichwa vitatu.
Anipigi chochote. Yaani hilo ndo alikae aligundue. Atacheza na hao hao lakini sio mimi.
Lakini kwa hali ya kawaida tunasema kwamba pesa ndio kila kitu. Huwezi amini kwamba labda kina Mama Latifa ametoa pesa ya maana na ndio maana mganga ameamua kuwasaidia.
Hawana pesa yoyote, wana pesa gani? Mama Latifa ana hela gani? Eka eka tu. Ana hela gani? Hamna hata mwenye hela, hamna cha nini wala nini. Basi tu figisu figisu, ili mradi tena ndio sisi tumeenda kule na yeye kapajua kule, basi akaona yeye ndo hapo hapo. Alivyofanya naye hata sio vizuri, ila maisha yataendelea tu.
Kwa akili haraka haraka, wewe unaamini kilichomshawishi mganga paka kwenda kuwatibu wale watu na anawafahamu kabisa hawa watu niliwafanyia hivi na hivi ni nini?
Atajijua mwenyewe, mimi sitaki hata kumuongelea sana, ila nataka niende leo live ili akanieleze. Nitakupigia tu simu nije nikwambie imekuwaje.
Bana, sisi tupo tayari kujua nini kinachoendelea kati yako wewe na mganga. Ila kikubwa uwe makini. Unawaambia nini sasa hawa watazamaji wako?
Ninachowaambia tu jamani, mimi mnajuaga siogopi. Kwa mganga mimi naenda. Yaani unavyoona ninapotoka hapa, kwa sababu akai Mbagala wala akai Buza. Tuko naye huku huku. Kwa hiyo mimi ninamfuata, naenda kumchalazia na hakikisha anifanyi chochote.
Unawaambia nini hawa waganga wenye hizi tabia za kufanya huku anapiga huku anapiga kule? Unawaambia nini sasa hawa waganga kama wanakusikiliza mpaka hivi sasa?
Tabia yao sio nzuri. Ukimtibu mmoja mtibu mmoja, huyo mwingine mpeperushe. Wote mtakujaje kutibiwa sehemu moja? Haya, mnalogana nini pale? Mimi nimeenda kukuloga wewe uharibikiwe, na wewe tena utaniloga nini na kati mganga wetu ni mmoja? Acheni ugaigea waganga, sijapenda.
Lakini kazi ya mganga ni kutoa msaada, ni kutibu.
Kazi yake ni kutibu tu, kuondoa magonjwa. Huoni kama akiweka ubaguzi kama huo hamna kazi yoyote atakayoifanya na wala hawezi kufika popote?
Anafika, lakini sio kwa kuwatibu watu wawili wote sehemu moja. Hiyo sio kweli.
Kwenye chuki.
Hapana, sio kweli.
E bana, sisi ngoja tuendelee kufuatilia tukio la huyu mganga na Mama Salama mpaka mwisho tujue vipi. Mama Salama unaweza kushangaa ukapigwa vichwa vinne au vichwa vitatu.
Haina hiyo, mimi ndio Mama Salama, siogopi dudu wala mende. Nimemwambia huyo baba namfuata, nimemchalazia jana kwenye simu, haitoshi nimekuchalazia hapa na bado ninakuja hadi kwako. Labda unikimbie.
Endelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho bana, atakujuza. Asante.